Mtazamaji wa Jambo TV, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameeleza kuwa amekubaliana na matokeo ya uchaguzi ambayo kwa sehemu kubwa yameonyesha kushindwa kwake na kumpa ushindi mpinzani wake Profesa Arthur Peter Mutharika katika uchaguzi wa urais uliofanyika Septemba 16 mwaka huu. Kupitia barua yake aliyoiandika kwa Wamalawi leo Septemba 24, 2025, Chakwera amesema baada ya kukubaliana na matokeo hayo, aliamua kumuita mpinzani wake kwa ajili ya kumpongeza na kumtakia heri katika uongozi wake unaokuja. Katika barua yake ameandika kwamba ninanukuu, "Nimefanya hivi kwa sababu nimekubaliana na matokeo ya uchaguzi yaliyothibitishwa na kutangazwa na tume yetu ya uchaguzi, kama ambavyo nitakubali matokeo ya jumla ya mwisho yatakayotangazwa na tume." Mwisho wa kunukuu. Kiongozi huyo amebainisha kwamba matokeo hayo ni ishara ya kuwa wananchi wa taifa hilo wanahitaji mabadiliko ya kiserikali na kwamba yeye hana budi kukubali maamuzi ya raia ambayo pia ni ya kikatiba. Aidha, amesema yuko tayari kuachia madaraka na tayari ameiambia timu yake ya Ikulu kuanza kufanya maandalizi ya kimazingira kwa ajili ya kiongozi mpya, ambapo pia amesema wanapaswa kumwonyesha ushirikiano wa kutosha kwa manufaa ya taifa hilo. Hata hivyo, kiongozi huyo kupitia barua hiyo amesema ametoa pongezi za dhati kwa tume ya uchaguzi nchini humo MEC chini ya kiongozi wa tume hiyo Justice Annabel Mtalimanja kwa kuendesha na kusimamia zoezi la uchaguzi kwa amani na uaminifu. Kiongozi huyo kupitia barua yake kwa umma wa taifa hilo amesema atahakikisha anaendelea kuonyesha ushirikiano kwa uongozi mpya, huku akikishukuru chama chake na wadau waliomuunga mkono katika kipindi chote cha uchaguzi. Hadi sasa tume ya uchaguzi nchini humo imetangaza matokeo yaliyothibitishwa ya uchaguzi wa rais kutoka kwa halmashauri 11 na kufanya jumla kuwa halmashauri 24 zilizokamilika kimatokeo, huku kukiwa kumesalia matokeo ya halmashauri 12 pekee.